Wafanyakazi ambao wanaweza na wanajua ma PS hawafanyi kazi ya policy, yani ya kisiasa. Minister anafanya na CS anafanya. Wale staff wengine wote hawafanyi. CS anaweza gusa kazi ya kufikishia huduma kwa wananchi, akae na wananchi waulizane maswali kisiasa. CS anaweza, CS anaweza, PS hawezi. So ndio rais akaona, kwa sababu mimi kazi yangu ni village, ni bodaboda, ni mama mboga. Nahitaji watu ambao wako na lugha ya mama mboga, wa mtu wa bodaboda wengi kunisaidia kufikisha huduma katika hawa mahasla wenye wameumia miaka mingi katika nchi yetu, na ndio akaweka ma CS. Na ukiangalia wengi wa hawa ma CS ni watu wanaelewa siasa.
Asante. Nimekuelewa mheshimiwa. Hilo swala, je, bunge linafaa kuja na sheria ya angalau kudhibiti hawa ma CS?
Katiba yetu imetaja tunapaswa kuwa na wizara ngapi au mawaziri wangapi, na wakati taasisi ile ya kuwaajiri wafanyikazi wa serikali iliombwa mawaidha, ilipendekeza kwamba watengeneze nafasi 23, lakini rais kutokana na wosia aliyopewa akatoka 23 akaenda hadi 50. Huu wosia ndo mimi nina shida nao na navunjika moyo pale ambapo namsikia mwenzangu anasema kwamba hata hawa 50 pengine hawatoshi, labda inapaswa wawe wengi zaidi ya hivyo. Heri ndugu ndugu kuliko ndugu nugu. Waliomzingira rais wanampotosha na ataishia kupotea alivyopotea Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Gharama ya uchumi iko juu, Wakenya kila siku wanalia. Tumeambiwa ambavyo kodi chuo kikuu itapanda. Kodi tayari kwenye shule za kawaida ilibadilika. Zile subsidy ambazo zilikuwa ziko kwenye mafuta, zilikuwa ziko kwenye unga, zimeondolewa.
Kwa sababu ya muda, naomba tu yani uitoe kauli yako kwa kasi kidogo.
Ndo nasema tu mambo ni magumu. Kwa hiyo yeyote ambaye anaonelea ni vema kulindikiza tena gharama kwa mwananchi, anapotosha yule ambaye anafanya uamuzi kwa niaba ya wananchi.
Asante.
Kwa hiyo ombi langu ni kwamba bunge idhibiti idadi ya hawa jamaa, iwe hakuna wakati tutakuwa na wengi kuliko wizara tulizonazo, kama ni lazima tuwe nao.
Asante. Asante. Huyo ni Kariara ambaye ni kiongozi wa chama cha TGN kama sijakosea, na vile vile tumekuwa naye kiongozi Nimrod Mbai.
Naam.